Mradi umelenga kuboresha huduma kwa wanajamii kwa kuwa na ukumbi wa kisasa utakaowezesha wajumbe kukaa kwa uhuru na furaha katika kujadili na kupanga shughuli za kimaendeleo, upatikanaji wa huduma za kidigitali kwa kuwa na kompyuta za mezani zitakazosaidia ufanisi na ubora wa utoaji wa huduma na kupunguza gharama ya kufuata huduma hizo nje ya kijiji, na tayari vifaa hivyo vimeshanunuliwa. Lakini pia mgawanyo wa ofisi kwa viongozi na kamati badala ya kutumia ofisi moja kwa kamati na viongozi wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mradi huu tutakuwa na jumla ya ofisi 4 zinazojitegemea ambazo ni ofisi ya mtendaji wa kijiji, ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji, ofisi ya kamati ya maliasili na ofisi ya afisa kilimo pale atakapopatikana, kwani kwa sasa hatuna afisa kilimo ngazi ya kijiji. Chumba maalum cha kuhifadhia watuhumiwa kwa muda na choo cha kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya kijiji cha Mtawatawa inakuahidi kulilinda na kuitunza ofisi hii pamoja na kutumia vyema katika kupanga na kutekeleza shughuli za kimaendeleo.
Kijiji anavaa suti. Hongereni sana. Kamati ya ujenzi hongereni sana. Kamati ya ujenzi sijaiona. Kamati ya ujenzi hongereni sana. Pale ofisi mmejenga vizuri. Yaani nikatamani, nilisema baraza la madiwani tufanyie pale lijalo, au sio mheshimiwa mwenyekiti? Yaani kama bunge ndani kile ile ofisi ya mikutano. Kwa hiyo hongereni sana. Kwa hiyo hiyo itakuwa mfano. Nilipita wapi na Ngano na kwenyewe wamefanya hivyo hivyo. Kwa kweli mnanifurahisha mno. Natamani hizi ofisi ningezingoa ningezipeleka mjini. Mjini miradi inachelewa na inayomalizika inamalizika haina kiwango, yani vurugu vurugu. Yani pale unaweza kudhani mkandarasi ndio aliyefanya hivyo. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana. Hongereni sana. Yani mkianzisha jambo lingine mniambie wa kwanza. Yani mkia simenti nitaleta. Yani jambo lolote. Kwa hiyo wananchi nawashukuru sana, asante.
Sisi wanakijiji wa Mtawatawa, alikadhalika serikali yetu huwa imeamua kuandaa kuulinda msitu wa kijiji cha Mtawatawa. Lakini pia tunaulinda msitu wa kijiji cha Mtawatawa kupitia ushauri wa wadau wengine kama vile FORVAC, lakini pia ngazi ya wilaya. Hawa watu wanatuwezesha kupata mafanikio na usimamizi mzuri msitu wetu wa kijiji. Hata hivyo, utunzaji ule wa msitu wa kijiji inasababisha hata maboresho haya yote na maendeleo haya yote ya ngazi ya kijiji. Kwa hiyo niseme tu hata vijiji vya wenzetu, hali kadhalika ndani ya wilaya hii ya Liwale, wajaribu kutunza vizuri misitu ya vijiji, lakini pia wawe kwenye ubora wa kusimamia na kutumia zile nyaraka ambazo zinapatikana kwenye msitu wa vijiji kwa ubora. Ina maana wakishajenga vitu vizuri, basi inafanya nchi yetu isonge mbele. Lakini pia nitoe wito na wengine kuja kujifundisha kwenye mazingira kama haya.
Mazuri ambayo yametokana na msitu wetu. Msitu umetunzwa vizuri, na hii sio moja, tumetoka mbali, kwa maana kuna majengo mbalimbali yamejengwa, lakini yapo huko. Kwa hiyo kwenye hili jengo ambalo umeliona limetokana na uhifadhi bora wa msitu wetu, umetokana na mavuno yaliyo sahihi na usimamizi ulio sahihi wa msitu wetu, mpaka tumefikia kufanikiwa kujenga hili jengo la thamani kubwa kabisa, lenye thamani ndani, lenye thamani ya muonekano. Kwa hiyo niwaombe baadhi ya wenzetu wana vijiji na maeneo mengine watunze misitu. Misitu kiukweli inaleta faida kubwa sana. Miongoni mwa faida ni pamoja na kupata hewa mzuri.